Sasa tembea nami kitabu cha Wafalme, tembea nami twende kwenye kitabu cha Wafalme, kitabu kile cha Wafalme, Wafalme. Ngoja nifike vizuri hapa, alafu tuanze kuweka mambo sawa. Kitabu kile, ngoja nifike vizuri hapa ili tuwekane sawa. Kitabu kile cha Wafalme sura ile ya pili na fungu lile la 24 pamoja na fungu la 33. Ukifika hapo, kwa wale wanaofunua Biblia useme amina.
Wafalme wangapi?
Wafalme wa pili sura ya 17 fungu la 24 na 33. Soma Wafalme wa kwanza, lakini sikia vizuri. Lengo la somo la leo, tunachambua dini kuu mbili. Haleluya. Naam, ni tatu. Leo tunachambua dini tatu, maana tunatafuta mwelekeo. Ni ipi njia Yesu alisema tutembee katika njia hiyo iliyo nyembamba? Leo tunaingia kuchambua ni dini ipi iliyo sahihi. Maana wengine wanasema dini zilianza siku ya Pentekoste, ni sawa. Wengine wanasema zilianza lini, ni sawa. Lakini leo tunachambua kujua ni kwa nini Yerusalemu, ni kwa nini Wayahudi, ni kwa nini Sabato, ni kwa nini dini zingine. Tembea pamoja nami ili unielewe kwa umakini. Msomaji soma Wafalme wa pili 17 fungu la 24.
Wafalme wa pili 17.
Fungu la 24 soma.
Wafalme wa pili 17 fungu la 24.
Ndio linasemaje? Soma.
17:24 imeandikwa.
Imeandikwaje? Naomba nisome mwenyewe.
Imeandikwa, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli.
Ndio. Naomba nisome mwenyewe. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamath na Sefarvaim, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi na fungu la 20 na 33, fungu la 33 anasema wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawasawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kwa kutoka kwao. Sasa nisikilize kwa makini. Kwa nini nimesoma huku? Nielewe vizuri. Katika Biblia ya Agano Jipya tumeona asilimia kubwa katika kazi ya Yesu, tumeona wapinzani asilimia kubwa waliokuwa wanampinga sana ni Mafarisayo na Masadukayo, ni pamoja na waandishi. Utawaona wanajitokeza mara kwa mara wakipinga Injili. Si Yesu tu, hata mitume pia wanakamatwa na kuburutwa, wanapigwa viboko na mawe, wanapelekwa mpaka mahakamani na wengine wanafungwa kabisa. Utawaona na wao hao ni Wayahudi kabisa. Sasa tunaanzia nyuma kujua ni kwa nini na ilikuwaje na leo kuna nini. Kwa nini watu wanasali? Kwa nini Masadukayo? Kwa nini Yesu? Kwa nini vurugu? Kwa nini kizuizi cha Injili? Ndipo tuelewe ya kwamba njia nyembamba ni ipi ambayo ni sahihi kuipita ili tuuone ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, kipindi fulani wana wa Israeli ambao walitoka Misri wakaingizwa katika nchi ya Kanaani, lengo la makusudi ni kumwabudu Mungu wa mbinguni. Walipofika wakaasi. Walipomwasi Mungu, Mungu akawatoa hapo kwa mikono ya majirani, wakaenda utumwani Babeli. Naam. Mfalme wa Ashuru alipokuja akauteka Yerusalemu, akabeba kila kitu. Watu wazee wazee wote wale ambao wana nguvu nguvu wote beba. Cha kusikitisha, akawacha wanawake na watoto wa kike humo. Alichokifanya sasa, akaenda kule Akabeba wale wengine ambao walikuwa ni wafungwa, aliwahamisha kutoka kule kama alivyofanya Wayahudi, akawaleta hapa sehemu ya Wayahudi. Ndiyo maana muda mwingine unakuta kuna maneno kwenye Biblia nasema Wayahudi na Wasamaria hawachangamani. Sababu ya msingi ilikuwa ni nini? Sababu ya msingi ni kwa sababu walipokuja wale, walikuja na dini zao, walikuja na desturi zao, wakakuta wanawake wale wa Kiyahudi waume zao walienda kifungoni, hakuna wa kuwaoa, ikabidi wajitwalie wake. Walipojitwalia wake, kilichofuata pale wakazaa watoto, damu zikachangamana, wakaongea nusu Kiyahudi, nusu Kiebrania, nusu kinini, hivyo hivyo lugha zikachangamana, makabila yakachangamana. Sasa Wayahudi wanarudi kutoka utumwani, wanakuja kujenga nchi yao, wanakuta tayari imeshakaliwa na wageni. Uhasama ukaanza. Tembea nami polepole. Uhasama ukaanza. Uhasama ulipoanza, Wayahudi wakasema hivi, hatuwezi kuwaruhusu muingie katika huduma ya ibada ya Mungu wetu, maana ninyi sio Wayahudi. Nilipokuwa nikisoma historia ya dini iliyoanzia wakati ule, ilinifurahisha sana. Wakati ule hekalu lilikuwa ni moja, Yerusalemu. Baadaye Wayahudi wakakaa wale wazee wakawaza, hawa watu wanaingiza desturi za miungu, wanaingiza desturi nyingi katika ibada yetu hii. Leo tufanyeje? Tumeshakuja tumekuta wamechangamana, tutafanya nini? Cha kwanza ni kuweka mipaka, hakuna kuingiliana na Wasamaria. Walipoweka mipaka, ikabidi watengeneze mazingira ya kudhibiti elimu ngeni isienee kwa Wayahudi. Wakajenga vikanisa vidogo vidogo ambavyo waliviita visinagogi. Walipotengeneza masinagogi yakawa ni vituo vya kufundishia elimu ya Mungu baadhi ya maeneo maarufu maarufu. Kwa mfano kama hapo Buseresere waweke, pale Mranda waweke, yale makanisa yanaitwa sinagogi. Lakini kitu ambacho hawakufanya, hawakuendesha ibada za kafara, maana ilibidi waziendeshe Yerusalemu. Nimeanza kutajia historia fulani ili nikifika penyewe unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasoma kitabu cha Wafalme tukaona kwamba walihamishwa ni sawa, na baadaye walioletwa mle wakawa wanamcha Mungu. Elewa vizuri, wanamcha nani? Lakini kumcha Mungu wanamchanganya na vya kwao. Ni kama hivi leo unavyoweza kuona tunasali sawa, wale ambao sio waongofu anasali, lakini ana kengine kwenye ile nguo ya ndani, ile ya ndani, ile ndogo yake, ile ndogo ile, kama kengine kama Mungu kengine humo ndani. Ndivyo walivyoishi Wayahudi. Walivyogundua hivyo, wakawazuia, hakuna kuchangamana na Wasamaria. Lakini habari ya kufurahisha ni hii, kanisa ambalo lilihubiriwa, yani lilifunguliwa la kwanza kabisa baada ya Yesu kuondoka duniani, lilifunguliwa Samaria. Haleluya. Na watu wengi wakabatizwa. Lakini pia naomba niende kwenye mada husika. Baada ya hapo yakatokea kwenye lile kanisa Yerusalemu, muda mwingi ulipita sana, ulipita sana Yesu hajaja, ukapita sana, mambo yamekaa vile vile. Warumi wakaja wakatawala kama tunavyoona na kadhalika, mambo yakaenda mengi kama tulivyosoma. Lakini baadaye ndani ya kanisa wakatokea watu wenye nguvu, walikuwa wengi. Nilikuwa naona chama cha Masadukayo, naona Mafarisayo, walikuwa Wanazolayo, walikuwa Wazelote na wengine wengine walikuwemo, lakini hawakuwa na nguvu. Ni kama vile unavyoona tu, zile dini ndogo ndogo zinajitokeza. Lakini bahati mbaya zaidi wote walisali siku ya Sabato. Haleluya. Bahati mbaya zaidi wote walisali siku ya nini? Ya Sabato. Sasa wachambuzi wa maandiko wakashindwa kuelewa. Farisayo anasali Sabato, Sadukayo anasali Sabato, Mnazarote Sabato. Sasa nani alikuwa msabato halisi? Na ndio maana ifika sehemu watu wakisikia maneno ya Farisayo wanasema hapa ndo penyewe. Wakienda wanasikia Wanazolayo wanasema ni penyewe, lakini ukweli halisi wakawa wanauacha pembeni. Yesu alipozaliwa akapata ule umri wa kuhubiri Injili, akaja akawaambia hivi, mnaiacha sheria ya Mungu, mnafuata mapokeo yenu.
Lakini akasema anayewashtaki sio mimi, ni Musa na manabii. Nifuatilie vizuri. Baada ya muda vikatokea vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza kilichokuwa na nguvu walikuwa ni waandishi. Wale waandishi kazi yao walikuwa ni kuchapisha sheria za Mungu, sheria za Musa, wanazisupply, yani wanazigawanya au wanazituma kwenye au wanazitawanya kwenye visinagogi vile. Sasa wale wasimamizi wa sinagogi wanafanya kazi ya kufundisha wale watu ili wasije wakaasi. Wakawa maarufu sana. Naomba uendelee kuweka kitu kichwani. Wakawa maarufu sana. Walipokuwa maarufu sana wakapendwa na watu. Lakini pia wakatokea watu wengine, kikundi kingine kinaitwa cha Masadukayo. Sasa hapo siasa zikaanza. Wangapi mnanifuatilia vizuri? Mbarikiwe sana. Hapo siasa zikafanyeje? Zikaanza. Zilipoanza siasa, wakatokea watu wakasema sisi ni uzao wa kuhani Sadoki. Sadoki alikuwa kuhani mkuu kwenye hekalu lile la Suleimani. Wakasema sisi kazi yetu ni ya uchungaji. Nikisema uchungaji na mtanielewa vizuri. Kwa hiyo wale wakawa ni viongozi kule hekaluni na wanajichagua wenyewe. Sasa walichagua wenyewe katika kabila ka uongozi, katika kikundi ka uongozi walichagua wenyewe, wanakuwa huyu kuhani mkuu, huyu makamu wa kuhani, na nini na mambo mengine. Lakini bahati mbaya zaidi hawakuwa na pesa nyingi, hawakuwa matajiri. Walipokuja kupata nguvu kidogo, Mafarisayo nao wakainuka, waliokuwa ni kikundi cha matajiri. Kama leo pangekuwa Marekani tungaita maseneta. Wale wakasema hamuwezi kutupelekesha, tukija huko ninyi inaonekana ninyi ndio viongozi. Kwa nini? Na sisi ndio tuna hela, sasa cha kufanya na sisi tunajitenga. Wakatafuta ushawishi wao vijijini. Haleluya! Ndio maana unaona injili ya Yesu asilimia kubwa ilikuwa wapi? Vijijini. Kule vijijini Mafarisayo wao Mafarisayo walifundisha yafuatayo. Nikija kwenda kwenye point nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Mafarisayo wao walienda kufundisha sheria za Musa, wakaongeza na zingine nyingi. Ndio maana ninyi hapa mnatuhumiwa kwamba ninyi ni watu wa sheria, watu wa visheria sheria, visheria sheria za ajabu ajabu. Mafarisayo wakaongeza. Walipoongeza kwamba tukitoka misele mitaani, ukija kuja nyumbani lazima unawe mikono mpaka huku, maana unakuwa umeshikana na wengi, umekuwa najisi. Habari ya jioni. Umekuwa nani? Akiwa nyumbani hapo, akitaka kuja kula chakula, ana lazima anawe masikio, anawe macho na nini, kila kitu atengeneze vizuri. Sasa hapo ndo amekuwa mtakatifu. Wakaongeza na vingine vingine. Ngoja nikwambie kingine walichokiongeza, wakaweka na sheria zingine ya kwamba wanawake hawaruhusiwi kula mayai. Mwanamke bwana haruhusiwi kula mara ulimi wa mbuzi, atapiga kelele, mara nini, vitu kama hivyo wakaweka vingi. Nilikuwa nafuatilia kwenye tamaduni zetu, najiuliza mlivitoa wapi? Kumbe nilikuja kufuatilia kugundua ni vinasaba vya sheria za Mafarisayo vilivyoongezwa juu ya sheria ya Mungu. Lakini bahati mbaya zaidi, Mafarisayo wao baada ya kujifunza wakajua kwamba mtu akifa atafufuka siku moja ahukumiwe. Wakaamini ufufuo, na ndio maana unaona Yesu alipozaliwa, kwa sababu yeye alikuwa anajua nitakufa nitafufuka, kwa hiyo nikifundisha ufufuo watanielewa wengi. Akakimbilia vijijini ambako tayari Mafarisayo walishafundisha elimu ya kufa na kufanyaje na kufufuka. Kuna kitu hapo nataka nifundishe, naomba mnielewe kwa makini. Ninazunguka kwenye historia ili mnielewe sawa sawa. Wakaelewa vitu vingi, wakaelewa mapepo, wakaelewa na nini, mambo mengi wakayaelewa, wakayafundisha. Sasa wakawa na nguvu sana kuliko tule tudini twingine twingine. Sasa wakaja kwenye kundi lingine la Masadukayo. Masadukayo wao hawakuamini kabisa kwamba hata Yesu hata alipozaliwa kwamba Yesu amezaliwa ni yeye, ubiri ubulivyo, haiwezekani, na mpaka leo wanajua kwamba hajaja. Nisikilize kwa makini sana.
Zile huduma zote ambazo zilimlenga Yesu kama tulivyosoma jana, zile zote wakaendelea kuzifanya, maana hawakuamini kabisa kabisa ya kwamba Yesu anaweza akazaliwa katika umbo fulani kwa muujiza wa pekee akawa ndiye mkombozi wao. Hawakuamini. Sasa kazi ya wanasheria wale ambao ni waandishi wakawa wanatembea nao kama wanasheria wa kuwalinda pale ambapo kesi itatokea. Haleluya. Sasa tunaenda kwenye pointi ya msingi jioni ya leo. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4 fungu la kwanza hadi la 7. Kama unaanza kuandika uandike, tumeingia kwenye pointi zenyewe. Soma Matendo ya Mitume sura ya 4 fungu la kwanza hadi lile la 7. Ndio.
Hata walipokuwa wakisema na watu wale,
Hata walipokuwa wakisema na watu wale, hao ni mitume,
makuhani na akida wa hekalu
makuhani na akida wa hekalu, au ni Masadukayo, ndio
na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
wakawatokea, wakafadhaika sana. Akishakosa mwelekeo, kuku wale vifaranga wanapoteana. Wakishapoteana, kinachofuata pale ni kujichagulia aliyenona. Haleluya! Ndivyo shetani anavyofanya. Ili aweze kupata wateja wengi, lazima atengeneze mparanganyiko, watu wasiweze kuelewa, watu wasiweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea, alafu ndipo afe na wengi. Sasa tembea nami twende tukaone ni yapi yaliyotokea, lakini pia ni kutazamishe jambo hili.